Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Apostle Levi 001. Na siku yeyote utakapoona kwamba nimeapia kwenye FB yako, basi ujue kwamba ninalo jambo ambalo Bwana amenifunulia. Nilikuambia mimi sio nabii. Kuna watu wananipigia simu wakiniita nabii. I'm not a prophet. I'm not a masia. Mimi huona vitu ambazo Mungu hunionyesha mwenyewe. Mimi husikiliza ground ya kiroho, na Bwana akinipa ujumbe lazima nitauleta. Sasa unisikilize kwa makini. Hakuna video nimefanya ama nimesema ama ujumbe ambao nimeutoa ya kwamba haijatimia ya Kenya na ya nchi za nje. Sasa wewe unisikilize, Mkenya unisikilize. Basi Bwana ameniambia hivi, mwanangu, ongea maneno haya kwa sababu yatatimia. Kuna uovu mwingi sana ambao umefanywa na wanasiasa, wengine wako kwenye serikali na wengine wako nje ya serikali. Na pia akaniambia ya kwamba kuna watu ambao wako na ushawishi mkubwa sana katika serikali, ingawaje hawana vyeo, lakini ni marafiki wao, ni wandani wa serikali hii ambayo imepoteza neema ya Kristo ama neema ya Mungu. Basi unisikilize, I wanna tell you something. Basi Bwana anasema siku inakuja ambapo atahakikisha yeye mwenyewe amefichua siri za deep state, siri za system na deep state. Kuna watu mnajiona kwamba mko na super power, mko na power kwa sababu mko karibu na rais, mko karibu na vitengo vya ulinzi. So nobody can harm you, you are untouchable. Basi Bwana anasema kiburi hicho kimemufikia pia, na kuna siri nyingi sana ambazo zitafumuliwa na Jehova ambazo zimefanywa na serikali hii. Kuna uovu wa hali ya juu yenye munaona ni kidogo, ni kuota ya kuota ya kuota. Bwana anasema kuna uovu mwingi sana ambao umefanywa na watu, na Mungu anasema kwamba ataingia, ataamurisha wanasiasa, friends of these evil people, they will expose. Kuna siri zitatolewa za deep state. Kuna siri zitatolewa za system. Kuna vitu rais aliambia watu wafanye kwa sababu yeye ni commander in chief. Watu wakaogopa maana yeye ni commander in chief, wakafanya. Kuna maovu mengi sana ambayo yako karibu kutolewa na haiendi mbali, haiendi mbali. Kuna siri zitafichuliwa. Hata nikirelease hii video tu, kuna vitu zitaachiliwa na kuna mambo yataachiliwa. Kitambo tufikishe mwezi wa 8 mwaka huu, kuna mambo mengi sana yatafichuliwa. Kuna mambo mengi, kuna uovu ambao umefanyika na umefanywa na watu tajika, umefanywa na watu wenye power. Bwana anasema ataingia ndani ya watu na wataanza kuziongea hizo siri. Wataanza kusema ya kwamba niliambiwa nifanye hivi, tulifanya, tulifanya. Kuna siri za mauaji zitajulikana, ni akina nani walipanga njama za kuua watu fulani. They are going to come out, na si kwamba watakuja out ku confess kwa sababu wanataka. Hapana, wataconfess kwa sababu ni Jehova anataka kuexpose. God will expose every secret in deep state. You will not hide, hamutajificha. Na mkumbuke niliwaambia kwenye video zangu zingine na nitarudia tena ya kwamba uchaguzi wa 2027 haitakuwa na mambo na vyama vyetu, na haitakuwa na ukabila, na haitakuwa na mtu wetu. 2027 ni vita za Mungu. Mungu atainua watu. God is going to raise men that you never thought they will have influence. Atainua watu ambao you will never see them coming. Mutawa despise, you're gonna despise them. Mutawadharau vile ambavyo Kenya mnadharau watu.
Unajua Kenyans watu hudharau mtu tu. Ukiangalia social media utaona vile watu hudharau kitu tu. Sasa Jehova anasema atainua watu ambao mliwadharau. Atainua watu ambao hamkufikiria kwamba wanaweza wakawa na ushawishi. Hata hao wenyewe wenye watakaoinuliwa na Jehova, wao wenyewe hawataamini ya kwamba ni wao wako na hiyo influence, because it is not about them, it is about God. God is going to punish people. Ndiposa niliwaambia juzi, kuna wanasiasa watakufa, they are going to die through road accident. Niliwaambia kuna ndege zingine zitaanguka wakati ambapo hakuna manyunyu, ndio msiseme ni kwa sababu ya hali ya hewa. Kuna wengine watakufa na cardiac arrest, cancer. Kuna vitu vitalipuka. Mungu atainua wadudu ndani ya tumbo za hawa, manake mumenyanyasa Wakenya na watu wamelilia Mungu. Mungu anapenda ibada, Mungu anapenda worship, Mungu anapenda kuabudiwa. Sasa nyinyi mumenyanyasa watu ambao wanastahili wamwabudu, Wakenya ambao wanamwabudu Mungu katika kweli na katika roho, mumewanyanyasa, so hawapati muda wa kumwabudu Jehova. Sasa Mungu amesema because mumenidharau na mumenifanyia hivi, basi nami nitakuja kuwafedhehesha. Chochote ambacho mtakachofanya, whatever that you are going to do, kitakuwa kinawa expose. Ndiposa unaona serikali hii ina bribe wa Kenya, ina bribe wa Kenya. I wish Rais Ruto ungenisikiliza. Nina ujumbe kutoka kwa Mungu. Mimi sijulikani, uko na wahubiri wakubwa sana ambao unawajua, ambao mnapigiana simu. Hawana roho yeyote ya Jehova, hawana. Maana kama wangekuwa nayo, wangekuwa tayari washakuonya, ama huwa wanakuonya lakini hausikii. Mimi ni kama yule kijana, yule nabii ambaye alidharauliwa na mfalme Ahab. Yule nabii aliyedharauliwa na nabii Ahab alimwambia usiende kule, ukienda hautarudi, lakini hakusikia. Aliamini unabii wa manabii wale 400. In fact alifungwa jela na akapigwa kofi na mfalme akaamrisha kwamba asipewe chakula, lakini kile alichokisema kilitimia. Ahabu hakurudi akiwa hai, he died. Na mimi nakuambia Rais Ruto, na sikuambii kwa ubaya, na mimi sikuchukii. Mimi nishawahi kukuombea State House Mombasa. I have been there, nilikuombea siku moja hapo mkiwa na Rais Uhuru. I was there. I prayed for you guys. So mimi sikuchukii. Kampeni yako nilifanya sana. Kampeni yako, I mobilize people in Mombasa, in Kisauni. I mobilize a lot of people about you. Mimi sikuchukii, lakini wewe umeziacha njia za Mungu. Kiburi kimekuingia. Kiburi imekuingia. Kuna watu wanalia kwa sababu yako. Kuna watu wamekushtaki kwa Mungu. Kuna watu wamekushtaki kwa wachawi, lakini wewe hushtuki. Unaona walinzi wako, unaona hawa watu, unaona ya kwamba you are untouchable. God is going to touch you. Mungu atakushika, atakushika hivi vile alishika Waisraeli, wafalme wa Waisraeli na kuwafedhehesha. You have time to repent, but wewe usikii. Matendo yote unayoyafanya sasa haina, whatever you are trying to do to Kenyans will not make them vote for you. You have lost grace with God, but you don't know. Kiburi kimewaingia nyinyi. Bwana anasema atawashusha one by one na atawaaibisha. Basi amesema atatoa siri. Kuna watu wataongea, kuna watu wataongea, watasema mambo mengi sana. Mikutano yenye mnafanyaga ya simu ya siri, mambo yote ambayo mumepanga, njama zote mumepanga, washirika wako wote, you are going to go down. Mungu atawaweka chini. Mtashindwa 2027, hamutaamini, you will not believe it. Na zile njama zote mumepanga za 2027 hazitafua dafu, because God will not allow. Mungu yuko ndani ya whatever is going. Mungu ameniambia atainua young men and women na watabadilisha kila kitu. Kuna watu watainuliwa, hamutaamini. Siri zenyu zitatolewa, hasira za Bwana zitakuwa juu yenyu. No matter political parties, unasimama kwa magari unaenda kufanya nini, will not change. I have a message for you, Mr. President. God is angry with you. God is angry with your administration. Please repent, Mr. President. God is coming for you. God.